Kwa jina naitwa Madam Zamda Juma, ni mkurugenzi wa New Faraja Orphan Center. Kituo chetu kina watoto 72 wa kiume kwa wa kike, na kituo hiki tuanzishe 2020 tukiwa tuna watoto 15 ambapo sasa tuna watoto 72. Watoto hawa ni yatima na mazingira hatarishi. Mazingira hatarishi tunamaanisha wale ambao wametelekezwa, wamekufa, hawajulikani baba wala mama. Na watoto hao tunawapokea kupitia ustawi wa jamii. Na watoto wanasoma nursery, primary, secondary na mmoja ndio yuko chuo mwaka wa pili. Siku ya leo tumetembelewa na Dr. Damaki, amekuja kuwaona watoto na kuwaletea msaada mbalimbali na kuwafurahisha ili wapate kupata faraja zaidi. Namshukuru sana Dokta kwa kuja kutembelea. Mwenyezi Mungu amzidishie kila la heri pale alikotoa yeye na wafanyakazi wake, Mwenyezi Mungu amlipe. Na kaonyesha moyo, kwa hiyo na wengine watajifunza kupitia kwake, kupitia dokta alichokifanya siku ya leo. Kwa hiyo tunashukuru sana kama Faraja, Mwenyezi Mungu awabariki sana. Kwa sasa tuna changamoto kubwa sana ya bima za afya. Kwa hiyo atakayejaliwa kuwasaidia watoto hawa katika bima, sisi tunapatikana hapa mtaa wa Jong, karibu sana.
Naitwa Dr. Damaki, ni mmiliki wa Song'wa Traditional Clinic. Ni taasisi ambayo imesambaa sehemu kubwa Tanzania pamoja na nje ya Tanzania, kama tuko Zambia, Botswana, South Africa, Malawi, Lubumbashi, Congo pamoja na Kenya, lakini Tanzania karibia mikoa yote. Na sisi tumekuwa tukisema afya yako ni jukumu letu, kwa maana ya kwamba tunaangalia afya ya mtoto, mtu mzee na mtu yote mwenye umri wa aina yoyote, mradi ni binadamu, lakini lengo ni kujali afya yake. Kwa hiyo sasa na sisi tumeona kwamba tumekuwa na kawaida ya kutembelea baadhi ya vituo ambavyo vyenye uhitaji maalum. Tukaona kwamba pia hii kituo cha Faraja kwamba kuna watoto ambao wana uhitaji. Tukaona kwamba sasa acha tupeleke kile ambacho tumeona kinaweza kuwasaidia watoto kwa kuweza kuwaepusha pengine na baadhi ya changamoto mbalimbali. Tumeweza kubeba watoto, tumeambiwa kuna watoto karibu 72, lakini tumeweza kuleta shuka zaidi ya 74, lakini tumeleta pia sukari, tumeleta miswaki, tumeleta dawa za meno, tumeleta unga lishe kwa sababu kuna watoto wadogo, lakini pia tumeleta maziwa kwa ajili pia watoto wadogo, tumeleta baadhi ya maneti, tumeleta vitu vingi kwa ujumla, lakini lengo na sabuni, lakini lengo ni kuwagusa watoto na kuwalinda pengine wasiweze kuingia kwenye changamoto ya maradhi mbalimbali, kwa sababu unajua watoto ni wengi na wanakaa pamoja, kuna mbu na vitu vingine. Kwa hiyo tunaona kwamba sisi hatusubiri mtu au mtoto aumwe ndiyo tumhudumie, tunamhudumia akiwa bado hajapata changamoto. Kama tunavyofahamu, kinga ni bora zaidi kuliko tiba. Kwa hiyo sasa, kwa sababu kinga ni bora zaidi kuliko tiba, na sisi afya ya kila mmoja ni jukumu letu, tukaona sasa acha tuweze kutembelea kituo hiki, tuweze kuwashika watoto kwa kile ambacho Mungu ametujalia, ili kuwasaidia pia watoto hao waweze kuwa na furaha na tabasamu kama kwamba wako kwenye jamii sawa na watoto wengine walioko majumbani kwingine. Na hii hatujaishia hapa, kwa sababu unapofika sehemu ndipo unapoweza kuona kwamba kuna uhitaji mtu vitu vingi. Kwa hiyo tukaona kwamba uone hivi na vitu uhitaji wengine unaohitajika, basi tutaweza kuwatembelea tena.